Ndugu wanahabari, kwa majina naitwa Edward Julius Simbeye, mkuu wa idara ya uenezi na mahusiano ya umma ya chama cha NCCR Mageuzi. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai aliyotupatia kuiona siku ya leo tukiwa na afya njema. Aidha, tunashukuru kwa kuitikia wito wetu wa muda mfupi na tunaomba mtusaidie kufikisha ujumbe huu mfupi kwa Watanzania wenzetu kote duniani. Ndugu wanahabari, tarehe 28 mwezi Januari 2023 kupitia kweni niliweza kufikisha taarifa zetu kwa Watanzania wenzetu kote duniani kuhusu kupotea kwa kiongozi mwenzetu na kijana mwenzetu ndugu Nicholas Jovin Clinton. Ndugu wanahabari, leo naomba nitoe taarifa ya awali kwamba ndugu Nicholas Jovin Clinton aliokotwa porini ndani ya msitu mnene na Wasamaria wema nje ya mkoa wa Dar es Salaam akiwa kwenye hali mbaya sana, mautiuti ya kutokujitambua, na Wasamaria wema waliweza kutoa taarifa kwa jeshi la polisi na jeshi la polisi liliwajibika kwa majukumu yao kwa mujibu wa katiba. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kwa sasa Jovin anaendelea kupatiwa matibabu na hali yake inaendelea kuimarika. Kipekee tuwashukuru Wasamaria wema waliopaza sauti zao, Wasamaria wema waliotoa taarifa kwa jeshi la polisi, wauguzi, madaktari na familia yake, viongozi wenzangu na wenye mapenzi mema kwa ushirikiano wa hali ya juu walioutoa ila kuhakikisha ndugu Jovin Clinton anapatikana na kurudi katika hali yake ya kawaida. Pia tunawashukuru viongozi wote wa dini na waumini wote kwa sala, dua na maombi yao. Ndugu wa Tanzania wenzangu, tunalaani kwa nguvu zote kitendo alichofanyiwa Nicholas Jovin Clinton. Pia tunawashukuru viongozi wote wa dini na waumini wote kwa sala, dua na maombi yao. Ndugu wa Tanzania wenzangu, tunalaani kwa nguvu zote kitendo alichofanyiwa Nicholas Jovin Clinton, kwani ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Aidha, tunaliomba jeshi la polisi liendelee na uchunguzi na upelelezi wake wa kina. Narudia, tunaliomba jeshi la polisi liendelee na uchunguzi na upelelezi wake kwa kina ili wote waliohusika sheria iweze kuchukua mkondo wake. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza.